Ili kuwa wa kwanza kupata matukio haya, hebu bonyeza kengele hii, kisha subscribe, like na kushare.
Meli TV Updates.
Nipo site, mtazamaji wa Meli TV, karibu sana. Lengo langu ni moja tu hii leo, nataka nikupe mwendelezo wa nini kinafanyika katika ujenzi wa meli mpya MV Mwanza, hapa kazi tu. Utakumbuka takribani wiki mbili zimepita sasa, tulikuwepo hapa na tukikuonyesha kwamba moja kati ya matukio makubwa katika zile ngazi za ujenzi wa meli limefanyika, kwa maana ya kuweka block ya kwanza juu ya chelezo hiki unachokiona hapa mtazamaji. Sasa hivi hii leo ninavyozungumza tayari blocks kama 3-4 zimekwisha wekwa sehemu moja hapo na kuunganishwa pamoja ili kutengeneza kile kitako cha meli, kwa maana ya sehemu ya chini ya mwili wa umbo la meli. Ili sasa baadaye, baada ya kuunganisha hizi blocks zote, kitakachofuata hapo sasa ni kuweka support ya vile vyuma vingine ambavyo vinapaswa kutengeneza umbo la meli lenyewe sasa na kuweza kuliona kwa wakati wote. Na unapotazama sasa hivi, hata kwa kutazama tu, pengine kuna picha unaiona sasa. Kuna picha unaiona kwamba meli hii itakuwa hivi, kwa maana ya kwamba tayari sehemu ya chini inajitengeneza, inatengeneza ile ramani ambayo tayari utaiona kwamba sasa hata zitakapounganishwa vile vyuma vingine, basi muonekano wake utakuwa ni huu. Lakini nini swali langu? Swali lako wewe pia mtazamaji, vyuma hivi vinaungwa vipi? Hebu tazama hapa. Ndivyo vinaungwa hivi kwa kutumia kifaa maalum ambacho kinanyanyua block hii kutoka sehemu moja iliyokuwepo ikitengenezwa na kuiweka katika chelezo. Basi wanaweka kwa kuzingatia vipimo fulani, na block hii inayoingia hapa ina umuhimu gani hapa, kwa maana zina namba. Wanajua wao wenyewe mafundi ambao wanatengeneza kwamba hii block namba kadhaa itakaa sehemu kadhaa, kwa maana ya hii. Na utakumbuka tu kwamba tuliwahi kuonyesha tukio moja la ujio wa injini za meli hii. Watu waliuliza kwamba kwa nini injini zinakuja mapema sana? Lakini engineers wamekwisha ongea sana kwamba meli hii kwa ukubwa wake jinsi ulivyo, injini zitafungwa mara tu baada ya zoezi hili kukamilika la kutengeneza hii sehemu ya chini ya mwili wa meli, na kabla ya kuanza kuunganisha sasa vile vipande vingine vya kusapoti na kuonyesha sasa umbo la meli lile linakaa vipi, basi injini zile zote zitafungwa ndani na zitafunikwa zikiwa ndani ya umbo hilo. Sasa nilitaka tu leo nikuonyeshe tumefikia wapi. Na utakumbuka kwamba ujenzi wa meli hii mtazamaji ulianzia kwa kudesign na michoro kule nchini Korea ya Kusini, lakini pia kukata vyuma na kuvipinda na kisha kuvisafirisha kuja hapa Tanzania, hususan katika bandari hii ya Mwanza Kusini, tayari kwa zoezi zima la kuanza kuviunga sasa kimoja baada ya kingine na hatimaye mpaka kupata umbo zima la ile meli baada ya kuviunganisha. Matukio yetu yalikuwa ni makubwa hayo. Baada ya kusafirishwa kuja hapa, lilikuja zoezi la kwanza la kuviunganisha hivi vyuma, ujenzi wa kwanza kabisa kwa chini, likiwa linafanyika zoezi hilo. Lakini likafuata zoezi la pili, baada ya kuviunga vile vyuma, basi waligeuza zile blocks. Hizi blocks ambazo ziko hapa mwanzoni zilivyokuwa zikitengenezwa kama unavyoweza kutazama hapo, tukio hilo ndio tukio la siku ambayo block hizi zilikuwa zikigeuzwa. Lakini tukio lililofuata pia, zililetwa engine, tukapokea engine hapa, blocks zikiwa zinaendelea. Lakini tukio lingine ndio hili lilikuwa la kuweka block ya kwanza katika chelezo chetu, na chelezo ndicho hiki, na tayari blocks zimekwisha ongezeka na zoezi linaendelea sasa. Mimi naitwa Edmond Rutajama. Kazi yangu ni kukuhabarisha na kukupa updates ya nini kinaendelea hapa. Endelea kuwa nami.
Meli TV.